Hapa. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wewe unajua hata jogoo huwa anawika alfajiri, lakini hakuna jogoo aliwahi kufungua mlango akatoka nje. Lazima mwenye nyumba atoke afungue mlango asubuhi saa 12 ndio jogoo anatoka nje. Na ukiona jogoo anazidi zidi, unachinja, unageuza kitoweo, mambo yanakwenda vizuri. Naomba nikwambie, jogoo huyu sisi tunamjua. Tunamjua huwa anawika kwa kutishia, na mara nyingine huwa hana namna, lazima tu apige kelele. Naomba nikuhakikishie tunakwenda kushinda vizuri mwaka 2024. Tunashinda kwa sababu vijiji kama alivyosema mwenyekiti, nitakwambia jimbo la Singida Mashariki ambayo yeye amekuwa kiongozi kwa miaka 9. Tulikuwa tuna vijiji 50, vijiji 28 tu ndio vilikuwa vina umeme. Vijiji vilivyobakia vyote karibia 50% vilikuwa vina umeme. Huyu ndugu yetu makamu mwenyekiti wa Chadema, tuomba tu nirushe kwa sababu haina kazi kwa sasa. Ilikuwa imehifadhi mambo ya Twitter. Sema Twitter. Bluetooth inafunguka. Sema Bluetooth inafunguka sasa. Subiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tundu Lissu amesomea shule inaitwa Mahambe. Shule Mahambe amesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka la 7. Alipomaliza akaenda huko. Kwa maarufu wake wote ameupata Mahambe. Na ile shule imejengwa na mzee Muhwai. Baba yake alikuwa mwenyekiti wa kijiji. Mzee yule ndio alijitolea na wazee wenzie kujenga ile shule kwa tope. Kwa sababu ameamua kujiweka hadharani, wacha tumpige tu, sema tumpige. Tunampiga kwa maneno yake mwenyewe kwa sababu lazima tuseme sisi anakotoka. Tusiposema tutakuwa wanafiki. Miaka 9 amekuwa mbunge, alichofanikiwa ni kuwagombanisha wananchi. Alifanikiwa kuwafanya vijana wasifanye kazi. Aliwafanya vijana wakatae kufanya shughuli za mikono. Walisababisha vijana wakachukia serikali yao. Nilikuja hapa mimi 2016, nakupa hii ushuhuda uondoke nao. Wilaya ya Ikungi imebarikiwa kuwa na madini, madini ya dhahabu. Pale Mang'onyi, kakaangu diwani wa eneo hilo, ndugu yangu Ino yuko hapa. Na wewe viti maalum hapa. Piga makofi. Hey, Ino nilimuona muda fulani yuko na miwani yake mizuri kabisa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, nilikuta dokumenti za kufidiwa wananchi zimekamilika. Leseni moja imekamilika ili walipofidia wananchi wapishe. Hiyo ndio sheria ya madini. Nimekuta dokumenti iko tayari, bwana mkubwa yule amekataa kuja kupitisha au kushauri ili endelee na mchakato wa kwenda kufanya utaratibu wa kupata fedha. Nikakuta wananchi wanalalamika, wamezuiwa kufanya shughuli zao na hawajalipwa fidia. Kwa hiyo wamezuiwa kulima hata maeneo yale. Mimi kama mkuu wa wilaya nikakaa na wenzangu, kasema ni vizuri tutoke kwenye hili, wananchi wanalalamika na bwana mgodi naye hafanyi kazi. Tukashauriana na mheshimiwa mkuu wa mkoa kipindi hicho akiwa injinia Mtigumwe, na baadaye akaja mama Rehema Nchimbi. Baada ya kukubaliana kwamba tunapaswa kukwamua ule mkwamo. Kwa hiyo tukakwamua ule mkwamo, tukapeleka kwa valu ya serikali, wakapitisha walipwe fidia. Wananchi wale wamelipwa fidia fedha itapatajo bilioni 2 milioni 500 kwenye ile leseni inayofanyiwa kazi na Shanta sasa hivi. Bilioni 2 milioni 500. Leo tunavyoongea, wananchi wa maeneo yale maisha yao yamebadilika sana. Mwananchi alikuwa na tembe, sasa ana msausi. Kweli si kweli jamani? Piga makofi mengi kwa ajili ya jambo hili. Mheshimiwa mgeni rasmi, leo tunavyoongea wale wananchi wanaona faida ya ule mgodi. Wanaona faida ya ule mgodi. Naomba nikwambie, leo tunavyoongea tumeanza kumimina dhahabu. Maana siendi sana huko, lakini kwa mwezi wanapata fedha nyingi kwa maana ya mapato ya serikali, royalty, lakini wanapata na CSR inayokuja halmashauri. Kwa mwezi tunapata karibia milioni 200.
Kwa mwezi tunapata. Piga makofi mengi kwa ajili ya maendeleo. Hizi fedha zinakuja kusaidia miradi ya maendeleo ya wananchi wa wilaya Ikungi. Bwana mkubwa yule alizuia kabisa, anasema hakuna kushughulikia swala la watu kulipwa fidia wapishe maeneo yale. Kwa nataka nikwambie ndugu yetu yule ni mbinafsi. Yule ni mbinafsi sana. Yaani ubinafsi wake umeenda mpaka yeye mwenyewe amejifanyia ubinafsi. Ya maana unajua roho mbaya unafanya kwa wengine, mwisho inakugeukia mwenyewe. Naomba niwaambie, na nasema hivi ili tuelewane. Ndugu yangu yule amekuwa mbunge kwa miaka 9. Mnajua nyumbani kwake ni wapi hapa? Mnajua hata nyumbani kwake? Alikuwa akija na begi lake, analala pale foresti, siku 3 anaondoka na begi, mbunge amjue anapoishi. Leo anakuja kuwadanganya, anapata kiburi wapi cha kuambia kwamba ataweza kusaidia nchi hii popote. Kwa ondoka na hilo mheshimiwa mgeni rasmi. Hana lolote na sisi tunamjua vizuri kuliko anavyojijua. Ukifika wakati Bluetooth zimeanza kufunguka, tutaendelea kusema mengi kuhusiana na yeye. Aendelee kurusha mawe wakati anakaa kwenye nyumba ya vioo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakupa hii document. Nimeandaa shule, darasa lilosoma hili hapa, darasa chakavu. Waandishi wa habari oneni hapa. Darasa chakavu kabisa limedondoka aliyokuwa anasoma hadi ubao huko nje. Darasa hili aliyosomea huyu bwana aliyekuwa mbunge kwa miaka 9 hakuwahi kupeleka hata mfuko mmoja wa saruji ili kusaidia ukarabati. Achana na serikali haijaleta, wewe kama mbunge umeshindwa kutafuta hata 500,000 tu peleke mifuko miwili.
Wanakwenda kuumia sasa.
Kwa hiyo mheshimiwa mgeni rasmi, hii ni dalili ya wazi ya mtu mwenye roho ya ubinafsi iliyopitiliza. Kwa hiyo nataka nikwambie hili ndio limefanyika pale Mahambe, lakini kwa huruma ya Mama Samia mwaka jana ametuletea milioni 40. Ya kusema Mama Samia anatoka wapi eneo la Muungano, hiyo sio hoja. Hoja, maendeleo yanakuja kupitia Mama Samia na si wanaikungi tunayakubali.
Nipo jijini Dar es Salaam. Bila shaka najiuliza maswali mengi sana kuhusiana na gari langu. Hivi ni sehemu gani naweza kulipeleka gari langu likafanyiwa service matata kabisa na kubadilisha muonekano wake?
Ndiyo, jibu ni Hassanari Sound Car Accessories. Hawa ni wasambazaji wa vifaa vyote vya magari. Wanasambaza vifaa mbalimbali kama vile seat covers, air freshener, speakers za tweeter, car waxes, key holders, maji ya betri, fire extinguishers, oil, seat covers, under seat speakers, Android phones, vehicle security, alarms, sterling covers, car camera, muffler na vingine vingi.
Karibuni sana ndugu zangu, mje mjipatie bidhaa bora na zenye ubora, zenye uhakika. Bei zetu ni affordable jamani, msiogope, njooni ofisini, mjionee vitu vizuri.